Lengo hapa ni kutangazana siasa, kutangaza siasa. Makoa ataleta mbao pale, Makoa anataka alete vifaa, Makoa anataka afanye hivi. Sasa fanya wewe kabla ya yeye. Matokeo yake unaswali raka 5 badala ya raka 4. Kwenye akaunti ya mtaa tumeweka karibu milioni 2,700,000 na ngapi? Na 96. Maanake kuna pesa ya kwenda kununua mbao, kuna pesa ya kumlipa fundi ya kupigilia, kuna pesa ya nini? Ya misumari. Sawa sawa. Bati nitazileta. Sawa sawa. Bati nitafanya nini? Nitazileta. Muktasari twa ni misaidi. Sawa sawa. Na mwenyekiti wa halmashauri hapa anaingia anafahamu. Sawa sawa. Niliamini kwamba haya yote ninayoyafanya mtendaji wangu wa kata anayajua. Sawa sawa. Niliamini haya yote ninayofanya mtendaji wa kata anafanya nini? Kwa sababu tumeshirikiana naye. Mwenyekiti tumempa taarifa, anajua yote hivi. Sitaki kumsemea diwani kwa sababu diwani aliamua kufanya kazi anavyojua, sikuwasiliana naye. Yawezekana diwani alikuwa hajui, lakini kama hajui diwani, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya hapa, mtendaji ni katibu wake, ana access, hana access ya kuongea na mbunge, anaweza kuongea na mwenyekiti. Sawa sawa. Jana tarehe ngapi? Jana tarehe ngapi? Naambiwa mbao zimeingia pale zikajenga lile jengo. Sawa sawa. Mbao zimefanya nini? Sasa utaratibu wetu wa serikali, utaratibu wa sawa sawa, utaratibu uliokaa sawa. Mimi nimesha saini ule muktasari wa fedha za jimbo zije hapa. Kwa hiyo nikija kaguliwa kwenye ofisi yangu, akija kaguliwa pale mkurugenzi, ataonekana hela zimeenda wapi? MSUI. Sawa sawa. Za kununua nini? Lakini kumbe mbao hazijafanya nini? Mnauelewa utaratibu? Kitakachofuatia ni kuchafua halmashauri ya mji. Mnanielewa vizuri? Kitakachofuatia ni kuichafua halmashauri ya mji. Kumbe kulikuwa na mawasiliano vizuri na wafadhili wana adabu na nidhamu, wana adabu zile ambazo sema zile za kuswali rakaa 5 badala ya 4. Wangekuwa wana adabu, wangetuuliza wenyeji, tuna shida ya nini hapa? Tukimwambia tunataka tiles. Mnanielewa vizuri? Tukaweka darasani pale. Tungewaambia tunahitaji milango na madirisha ili tusiwachangishe wananchi. Tungeleta milango na sasa unaleta mbao ambao tayari tumeshaziweka katika utaratibu. Ni hilo tu ndilo lililokuwa linachanganya vitu. Lakini kikaniuma zaidi, anapiga simu kusema mbunge amezuia mbao. Kwa hiyo anakuja kuambia wananchi mbunge anazuia maendeleo. Yaani mbao za sijui mbao za 400,000 300,000 nikazuie, haya yote ndio yasema ya mamilioni nisiyazuie. Tungekuwa tuna maelewano, tunataka kweli maendeleo, tungekaa tukakubaliana. Sasa hapa tayari mbao zimekuja, fundi amelipwa, misumari imekuja, kila kitu kimekuja. Tunahitaji milango ili wananchi wasichangishwe. Ukienda shule ya msingi pale wapi Bicha, si ndio inatazamana na halmashauri hivi, choo chake kimechoka, kimechakaa, mtoto anaweza akadumbukia chini. Kile choo tulikuja kujenga na fedha ya jimbo ya mbunge. Ukienda kwenye makaratasi yao wanasema wamepeleka fedha za maendeleo za halmashauri asilimia 40, milioni 400, milioni 300, alafu hata vyoo hawajengi. Na hata nyinyi mkiuliza hapa kwenu kwenye milioni 400 ni kitu gani kilicholetwa, hamna, hamtakuja kiona. Kwa hiyo nikahofu kwamba hizi mbao zimekuja, mimi nimetumbukiza fedha za kununua mbao hizi, zimekuja free, maana yake zitapigwa hizi. Nikahofu mwenyekiti atakuingiza kwenye mtihani wa zile fedha pia na zenyewe kufanya nini? Hofu nayo ni akili, ndicho kilichokuwa kinanipa shida. Sasa kama mmefurahia nyinyi wanakijiji wa hichi kijiji, sawa sawa, eh? Kama mnahisi kwamba lazima hizo mbao zipigwe pale, maanake mnanilazimisha sasa mimi nimzuie mwenyekiti kutumia hizo fedha tulizoziweka, azirudishe wapi? Halmashauri. Huo ndio utaratibu.
Wa rakaa 4 ya dhuhuri, rakaa 3 magharibi, rakaa 2 alfajiri. Ndio huo utaratibu. Hatuwezi kufosi alfajiri tukaswali rakaa 3. Tunaelewana eh? Kwa hiyo wanakijiji nyinyi kama mmeridhia na kwa kushawishiwa kwamba nikija zifanye kazi pale pale, mimi sina shida. Ile shule ya MSUI natamani iwe na madarasa 6, naamisha pesa tu pap, zinaenda pale zinajenga darasa jingine, linakuja leta pesa, wanapaua, wanamaliza. Watu wastaarabu kabisa, wala hakuna shida, si ndio maendeleo hayo? Kwa hiyo sasa utaratibu wa rakaa 2, 3, 4 ni huo, kwamba tungekubaliana hivyo tutaziacha hapo, zifanye hiyo kazi ya maendeleo, kajitahidi mheshimiwa diwani kuzileta, alafu hizo zote tulizoziweka nilizosema lazima zirudi kwanza ofisini kwetu, alafu tuzipangie matumizi, si ndio? Sawa sawa. Lengo hapa ni kutangazana siasa, kutangaza siasa. Makoa ataleta mbao pale, Makoa anataka alete vifaa, Makoa anataka afanye hivi. Sasa fanya wewe kabla ya yeye. Matokeo yake unaswali raka 5 badala ya raka 4. Unashindwa kufuata taratibu kwamba alileta yeye wa kwanza. Mimi kwenye jimbo niwahakikishieni, sijawahi kushindwa na kitu. Sawa sawa. Yaani toka mmenichagua sijawahi kufeli na jambo, na ndio maana hakuna mtu yoyote anaweza akazungumzia Makoa kafeli. Wanaishia tu siasa za nyepesi, serikali imefanya. Mtu anataka ubunge anakuja sasa, si serikali imefanya. Unataka utudanganye kwamba wewe utakuja kuchukua hela za baba yako ujenge kalvati. Ipo, inawezekana? Ni ngumu. Hapa ni jambo tu la uadilifu, wala watu wasitoe povu, wasianze kuchafua watu. Umeamua kufanya, fanya kistaarabu.